Nakwambia na wewe bwana na Mawekano nakwambia Morogoro haito, mimi nikiwa hapa hata Kigoma malipo haitotokea jambo hilo. Kwanza mkulima anufaike na zao lake, alafu ndio hizo biashara zingine. Na wewe kama dalali basi upate 200, 300. Dalali unaenda kuchukua kila kitu. Stakabadhi ghalani utacheleweshewa malipo, utafanya nini? Sasa na I'm talking to you watu wangu wa Morogoro ili mnielewe. Kila nachosema lina jambo lake hapo. Hapo nataka muangalie neno kuchelewa kwa malipo ya stakabadhi ghalani. Kwa nini mtu anamwambia mkulima utachelewa kulipwa kwenye stakabadhi ghalani? Kwa sababu ya kutia mashaka kwenye mfumo. There is no such thing. Kwa nini uchelewe kulipwa kwenye stakabadhi ghalani? Kwa nini malipo yanachelewa? Kama malipo yamechelewa kwenye stakabadhi ghalani, wala hilo sio jambo la, ni jambo letu mimi, huyu, huyu, huyu. Sisi ndio tuanze kuulizana, au ndani mwetu kuna kidudu mtu ambaye anafanya mfumo uchelewe, ambaye inafanya wakulima waingie mashaka. Why? Kwa sababu mtu ananunua ufuta kwa shilingi 1800, anautoa Ulanga, anautoa Malinyi, anaufikisha Dar es Salaam, anauza 3800, 2000. Yaani anakuja mtu Ulanga pale na nini, hajawahi hata udongo kuchafuka mikono, anapata kwa kila kilo moja shilingi 2000. Wewe mkulima uliohangaika nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho unapata 1800. This is impossible.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeunda kamati za usimamizi wa mfumo wa stakabadhi za ghala ambazo ziko kwenye ngazi za halmashauri pamoja na ngazi ya mkoa. Kamati hizi zitakuwa na majukumu ya kusimamia, kuhakikisha kwamba wanahamasisha matumizi ya mfumo, lakini kuhakikisha kwamba wale wakulima waliopeleka bidhaa zao ghalani wanalipwa kwa wakati na wanalipwa kwa viwango pamoja na kiasi kile ambacho wamepeleka ghalani. Na jukumu lao la tatu ni kushughulika na changamoto zinazojitokeza kwenye mfumo kipindi kile chote cha utekelezaji.
Mfumo umesaidia kuleta bei shindani iliyoko sokoni kwa mazao yaliyouzwa kupitia mfumo huu. Lakini mbili, kuwepo kuwa na soko la uhakika wa mazao ya ufuta, mbaazi, kakao na korosho. Tatu, kuimarika kwa bei kumepelekea kuimarika kwa vipato vya wananchi walio wengi wa mkoa wa Morogoro. Lakini pia imesaidia mkoa kupata takwimu sahihi za uzalishaji na mauzo ya mazao hayo na hivyo kusaidia serikali katika mipango mbalimbali ya maendeleo. Tano, taasisi mbalimbali kupata mapato yao kwa uhakika na kwa njia rahisi na kwa uaminifu kupitia vyama vya ushirika. Wote tumeshuhudia halmashauri zote ambazo wametumia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani wameweza kupata shughuli zao kupitia vyama vyetu vya ushirika. Lakini vile vile vyama vya ushirika vimeendelea kuimarika katika mkoa wetu wa Morogoro ukilinganisha na kipindi ambapo kulikuwa hakuna mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini vile vile mfumo wa stakabadhi za ghala umewezesha kuwakutanisha wadau mbalimbali kwenye mnyororo mzima. Wameweza kukutana na wanunuzi, lakini waendesha ghala na wadau wengine wote ambao wanasimamia mfumo.
Huu tunaingia mwaka wa uchaguzi. Nilikuwa naomba sana mheshimiwa, ili hili zoezi lifanikiwe vizuri, tuwe na tahadhari sana na wanasiasa, kwa sababu wameshaanza kusema huko, huu mwaka wa uchaguzi hatuwezi tukaingiza nguvu zetu kwa ajili ya kutekeleza swala la stakabadhi ghalani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria mheshimiwa mwenyekiti, kama wewe mwenyekiti, ikikubidi ukae na wanasiasa wote ili uwaeleze faida za